Isizimike e Bwana, wala taa ya madhabahuni isizimike e Bwana. Achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu uyatamie madhabahu hii, madhabahu ya maombi, madhabahu ya sadaka. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu wake kwenye mioyo yetu, wake kwenye mioyo yetu, wake kwenye madhabahu yako, wake mahali hapa. Tupe umoja wa kweli, tupe kushirikiana, tupe kupendana, tupe kushirikiana, tupe kupendana, umoja wa kweli, tuishi pamoja, tuishi kwa umoja, tuhurumiane, tuthaminiane, tupendane. Yesu onekane kwenye matendo yetu, Yesu onekane kwenye njia yetu. Baba, ninakuhitaji, moyo wa kukutolea, moyo wa sadaka, sadaka e Bwana, tutoe kwa upendo, si kwa manunguniko, tutoe kwa upendo, tutoe kwa furaha, tutoe kwa kupenda. Kwa jina la Yesu tukutangulize wewe kwenye mali zetu, katika jina la Yesu tutimize nadhiri zetu, tutimize nadhiri zetu, tutoe sadaka ya ujenzi, tutoe sadaka ya shukurani, tutoe nadhiri zetu, tutoe sadaka kwa upendo e Bwana, tutoe zaka zetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu utuatamie, takasa hii madhabahu, takasa kuhani wa madhabahu, mtie nguvu mtumishi wako, mpe ujasiri. Weka walinzi Bwana, weka waombaji, weka walinzi wa madhabahu watakaokesha mchana na usiku, watakaolinda kwa zamu madhabahu ya hii, ili kusudi lako lipate kutimia. Oroboseke rikatarabasaka. O, fufua roho zetu, fufua mioyo yetu, fufua kazi yako katika jina la Yesu. Fufua kazi yako, fufua kazi yako, fufua kazi yako, fufua kazi yako. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako Bwana, tutembelee Mungu wetu, watoto wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kanisa lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Mungu wetu, tujalie kukujua wewe, kuzijua kazi zako, kulijua jina lako, kuyajua matendo yako. Umesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujilia. Rikobosakarabasaka, kila kutoa kuliko kwema kutoka kwa Bwana Mungu wa mianga, ndani yake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. E Bwana, tujalie roho ya utoaji, roho ya kukupenda kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nguvu zako zitukalie watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu. Waguse watumishi wako walioweka nadhiri kwenye sadaka ya ujenzi, wafanyie kwa wepesi, wape kuvuka, fungua mioyo yao ya kukupenda, achilia mbingu zipate kufunguka. Wengine wameweka nadhiri kukutolea milioni 5, wengine milioni 4, wengine milioni 3, wengine milioni 2, wengine milioni 1, hadi mtu wa mwisho. E Bwana Mungu wetu, ili isiwe dhambi kwetu, isiwe laana kwetu, tujalie Bwana wepesi kukutolea, wepesi katika kutolea, ili kazi yako isonge mbele. Ondoa zuio la kutoa sadaka, ondoa zuio katika kutoa sadaka. Hayo mashitaka ambayo shetani anatushtaki mchana na usiku, e Bwana, ninampinga shetani, ninampinga na kazi zake. Achilia nguvu katika kukutolea. E Bwana, watu wameweka nadhiri, si kwamba wanavyo vingi, lakini wanakupenda Mungu. Umesema tukujaribu kwa njia hiyo. E Bwana, tunatamani tukujaribu kwa njia ya utoaji. Fufua mioyo ya watu wako, Ya ujenzi, kazi ya kujiajiri, Bwana ukaibariki yule aliyetia mkono wake katika kukutolea kwenye ujenzi wa nyumba hii. Bwana ukamwinulie nyumba, ukamwinulie watoto, ukamwinulie uzao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila atakayetoa sadaka mahali hapa kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kazi yako, Bwana umkumbuke, Bwana umkumbuke, uzao wake usinyauke, sadaka yake ikazae. Mbariki shambani, mbariki mjini, mbariki aingiapo, mbariki atokapo, muongezee wingi wa mazao kwa jina la Yesu. Kila atakayembariki akabarikiwe, kila atakayemlaani akalaaniwe. Wachawi wasimkaribie, roho ya uharibifu isimkaribie kwa jina la Yesu. Umweke ulinzi e Bwana, kwa jina la Yesu. Ninaomba ulinzi kwa ajili ya watoto wako, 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 wasifukuzwe kazi, wasipoteze kazi, wasipoteze wateja kwa jina la Yesu. Ninatamka kama kuhani wa zamu, e Bwana, mjalie kufanikiwa, fanikiwa kwenye biashara yako, fanikiwa kwenye shamba lako, fanikiwa kwenye mifugo yako, fanikiwa ofisini, ufanikiwe nyumbani, ufanikiwe utembeapo, ulinzi kwenye gari, ulinzi kwenye daladala, ulinzi njiani, ulinzi kwenye uzao wako. Mungu afungue uzao wako, wasiwe mkia bali wawe vichwa. Walioko shule wawe viongozi, wakaongoze. Waliomaliza shule, walioko kazini, ukawape uzao. Hata kizazi cha kwanza ninakibariki, kizazi cha pili ninakibariki, kizazi cha tatu ninakibariki.